Tarehe 18 Septemba ni siku ambayo amezaliwa msanii wa Bongo Flava na mzungumzia Kusah. Kusah ni moja kati ya wasanii wenye vipaji vikubwa kabisa na amepata umaarufu kupitia kazi zake tofauti tofauti kama vile I Wish, I Don't Care na ngoma kama vile Wa Sasa na kazi zake nyingine nyingi kweli kweli. Katika kusherekea birthday yake, Kusah alifanya party, na kitu ambacho kimefanya party hii trendi zaidi na zaidi ni baada ya kuonekana kwamba Aunty Ezekiel ambaye ni mke wake amempatia gari aina ya Range. Hasa maneno yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, wengine wakiwa na jaji, mbona kama Kusah alipokea funguo ya Range bila kuwa na bashasha fulani hivi ambalo watu labda wengine walitegemea ama walitamani kuona ingekuwa hivyo. Lakini pia ukiacha hivyo, inabidi Kusah atuambie vipi kadi ya gari imeandikwa jina lake au ndo zile ambazo baada ya mambo fulani fulani hivi yakitokea unasikia tena mtu kanyang'anywa gari. So Kusah ananyosha maelezo hapa hapa. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu mnasemaje? Kwanza Kusah atuambie amepokeaje.
Mi bwana nimefurahi sana na nimeappreciate sana mke wangu amefanya kitu kikubwa sana, nimependa sana. Mimi tu nachokiona ni kwamba amenipa kwa sababu na deserve, na yeye pia ana deserve zaidi ya hicho, na birthday yake pia inafuata, na anajua tumefanya mengi sana mimi na yeye hapa kati, kazi imekuwa nyingi, deals pia. Kwa hiyo natarajie kikubwa pia, lakini namsema kwamba tunashukuru na nimefurahi sana, ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu.
Oh yeah. Kuna comment niliiona, kuna mtu ule wakati unakabidhiwa ufunguo, kuna mtu akacomment kama yani kuna namna kama umepokea ufunguo wa Range hivi kikawaida sana. Umeona eh? So comment kama hizo una nini cha kuambia?
Wewe kuna vitu vingine sana, acha kwanza niwaelimishe hata wanaume wenzangu, ujue tufanye kazi bro, si ndo maana yake.
Oh yeah.
Na ujue tu kwenye maisha huwezi kupewa kitu ambacho haudeserve. Yani huwezi tu kupewa kitu from nowhere tu ukakaa tu umeamka asubuhi ukaambia bonge la jumba hili hapa mwanangu chukua, afu ulikuwa tunapanda zako mahindi hivyo ukataka ukanunue mbegu na vitu vingine na vitu vya kula nyumbani, afu umeamka asubuhi tu kwa ajili ya mahindi ukapewa mjumba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata haviwezi kumatch. Kwa hiyo ukiona mtu anapewa kitu ujue ana deserve pia. Mimi sio tena kama mwanamke nimepewa kitu nianze kuruka wow, sijui nini. Hapana, sababu mimi pia naweza kumnunulia mwanamke wangu Range, hata zaidi ya Range inshallah. Naelewa eh?
Oh yeah.
Kwa hiyo ni jambo nilifurahi kwenye moyo wangu na Mwenyezi Mungu anajua na mwanamke wangu anajua. Lakini sio sasa oh, ya, nianze kulia, hapana, mimi sikugi hivyo.
Ya kwake inakuja, labda tutegemee zawadi ya namna gani Kusah?
Sitaki kuongea sana, itakuwa ni surprise, lakini nahisi tu kwenye magari sasa tutulie kwenye magari sasa, nahisi inatosha kwa sababu gari langu ni gari lake, gari lake ni gari langu. Kuna mengi yanatusubiri, tuna vingi tulianza mwanzo, so na namshukuru Mwenyezi Mungu hapa kati kuna kitu kikubwa nitakitangaza pia kimetokea kwa upande wangu, ni deal kubwa sana. So kwenye birthday yake ni tarehe 27 huu mwezi unaofuata, atarajie kitu kikubwa sana, kikubwa sana ambacho yani kitakuwa ni alama kwenye maisha yake, wallahi tena.
Kwa namna nyingine, Kusah, kwenye hizi issue labda za gari, mtu akipewa zawadi, kuna mtu anaweza akawaza vipi amepewa na kadi, unajua zile kwamba ni ya kwake moja kwa moja, ili zile hata ikitokea vitu vingine vya kibinadamu isitokee mtu akakwambia rudisha kadi vipi.
Mimi kaka bana, yani ukiona naandika kitu ni cha kwangu ujue ninakimiliki 100%. Yani mimi sije kumiliki hata gari bila kadi, umeelewa?
Oh yeah.
Yani ukiona gari ninayo ujue hiyo ni gari yangu, yani ina kadi na kila kitu, that's why nasema ni gari yangu. So watu wasiwaze vitu vingine vya ajabu ajabu. Hivyo hivyo mwanangu, ni vitu vidogo sana. Sijui huwa anaweka katika upande gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani kwangu mimi naona ni vitu vidogo sana, ni vikubwa kwa zawadi na yani nimefurahi sana. Ila sio kwamba yani oh ndio maisha hapo, hapana. Kwa hiyo kadi ipo, gari ninayo, ya hivyo, na si kama niko sina gari, na gari nyingine nzuri tu pia ya, kwa hiyo kadi ipo.
Yo, umemsikiliza Kusah amefunguka vingi vingi zaidi. Najua pia wewe kwa upande wako nayo yale ambayo unatamani kushare hapa. Dropisha maoni yako kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu kama haya. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtema waka nangu mnasemaje? Ni cheki IG kwa jina la Sadi TZ_official.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.